Kubwa ya Hudi TV ni kukuhabarisha na kukuburudisha na kupa elimu sahihi ambayo inabidi tuendane na maisha yetu ya sasa hivi. Kuna mengi sana yanaendelea kwenye social networks, lakini huwa tunasahau zile elimu ambazo binadamu huwa tunazihitaji kwenye maisha yetu ya kila siku. Leo tunaongelea swala zima kwa wale wanaopenda kuchokonoa masikio yao kwa kutumia vitu labda vijiti au labda sticks ambazo ni maarufu sana kwa ajili ya kuchokonolea masikio. Hapa ninao historia tu fupi ambayo kuna mtu tayari kashapata madhara kwa yale yanayosemekana kuwa unapoingiza vitu kwenye masikio yako basi yanaweza yakaziba. Ni vyema tukashirikishana mambo ya muhimu kama haya ambayo watu wengi hawachukulii kama uzito, yani yanaonekana ni ya kawaida tu, lakini unaambiwa ukitaka kujua kuwa mwili wako ni wa thamani na hauna spare, ngoja siku upate madhara utajielewa. So kabla hujafanya chochote na unaposikia kuwa mwili wako hauna spare, basi siku upate madhara. Sasa story nzima iko hivi, naomba uwe makini, lakini kabla ya kuendelea na story, naomba kwanza usubscribe kwenye hicho icon chekundu hapo chini kusubscribe, lakini pia ukishabonyeza hiyo usisahau kubonyeza hicho kitufe cha kengele. Ina maana kila story zetu, kila elimu yetu, kila habari ambayo tunataka kukuhabarisha basi itakuwa inakufikia kwa muda huo huo. Kuna siku baada ya kutoka kula, sikio la kulia lilianza kuwasha ghafla, hivyo ikabidi nichukue pamba stiki ili nichokonoe. Kama mazoea yetu yalivyo, baada ya kukosa pamba stiki, nikachukua karatasi ya mkeka wa betting, then nikaiminya iwe nyembamba, kisha nikaingiza sikioni ili nichokonoe sikio langu. Baada ya kuingiza tu, muda ule ule sikio likablock moja kwa moja, huku usikivu ukiwa kwa mbali sana, yani sikio moja ndio likawa linafanya kazi. Nikiongea na mtu lazima nimgeuzie sikio la kushoto, ndiyo tunasikilizana, bila hivyo usikivu hakuna. Kwa kweli nilichanganyikiwa na nikajua ulemavu nimejitakia mwenyewe, cause masikio ni kitu cha muhimu sana, ukiyakosa unakuwa kama mtu aliyechanganyikiwa. Hivyo cha kwanza nikapitia thread za watu mbalimbali ambao walishakutana na matatizo kama haya ya masikio ya kuziba. Wengi walikuwa na ushauri utumiaji wa dawa mbalimbali za kienyeji na zile za hospitalini, na wengine wakieleza kuwa matibabu ya sikio gharama zake ni kubwa sana, hivyo ni kitu cha kuwa makini. Kwa bahati nzuri nina dokta wangu ambaye ni dokta alikuwa anatoa ushauri, nikamtafuta nikihitaji ushauri wake, kwani tayari tatizo lilishakuwa kubwa kwangu, kwani sikio lilikuwa lishaziba kabisa. Na kwa bahati mbaya huyu dokta akanieleza kuwa kwa sasa hayupo TZ, yupo nje ya nchi, ila akaniambia nimpatie namba zangu za simu then atanipigia kwa msaada. Kweli baada ya masaa kadhaa akanipigia na namba ya nje, then nikamweleza tatizo jinsi lilivyotokea na hadi hali nilionayo sasa. Baada ya kunisikiliza vizuri akaniambia kwamba kuwa hajanipima na kifaa maalum cha kuingiza sikioni ili kumchunguza tatizo lipo wapi. Hawezi kuthibitisha kuwa sikio limeblock kwa sababu zipi, ila akaniambia yawezekana sikio limeziba kwa sababu ya mambo haya matatu makuu. So nadhani ushaona story nzima. Huyu mtu alikuwa amekula, lakini kipindi anakula sikio basi kwa bahati mbaya likawa linawasha, lakini katafuta njia nyingine ya kutafuta zile stiki za masikioni akakosa, akaenda kuchukua pamba na stiki za kuchokonolea meno akaingiza kwenye sikio lake. Baadaye akamtafuta dokta kupitia social networks, yani mitandao ya kijamii, na alipompigia akamwambia kuwa aidha sikio lako lina sababu tatu ambazo zinaweza kusababisha sikio lako kuziba. Na sababu ya kwanza ni hapa, kutoboka kwa ngoma ya sikio. Sababu ya pili, sikio kuziba baada ya kipande cha karatasi kubaki ndani. Na sababu ya tatu, sikio kuziba baada ya kuzisukuma nta za sikio, yani ear wax ndani zaidi. Hivyo